Kwa majina naitwa Barakia Bosco Iputa, ni mwenyekiti wa kamati ya maandalizi katika shindano la Miss and Mr. Domeco. Nilikuwa namaanisha kumtafuta mtanashati na mlimbwende katika chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma. Safari hii tumekuwa na vitu tofauti, maandalizi yako tofauti, lakini kubwa zaidi tukiwa tumeplani tumtoe mtanashati aliye na sifa na vigezo ambavyo vinaendana na utanashati. Lakini tukija kwa upande wa walimbwende, safari hii tuna vigezo ambavyo tutaviangalia ili tumuoneshe huyu kweli ni mlimbwende na ana sifa hizo. Kwa hiyo safari hii ni vitu ambavyo vitakuwa vizuri. Ukiangalia katika hali ya maandalizi mpaka huko tunapokwenda ukumbini na vitu vingine, kamati, wanakamati, wanafunzi pamoja na staff nzima ya chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma imejipanga kuonesha tukio hili ni la kitofauti sana. Kwa hiyo tuna imani na itakuwa la kitofauti, itakuwa la kipekee katika makao makuu ya nchi, nikiwa namaanisha Dodoma. Katika chuo cha uandishi wa habari safari ni mara ya 4 kwa shindano hili kufanyika. Mara ya kwanza ilishafanyika, ya pili, ya tatu na safari ni mara ya 4. Safari hii katika shindano la Mr. and Miss Domeco yatafanyika katika ukumbi wa Diamama Hotel hapa hapa Dodoma, maeneo ya Area C. Na katika ukumbi hii tunategemea kuwa na majaji Wema Sepetu pamoja na Romy Jones, ila pamoja na ndugu yetu Bwana Braki. Kwa hiyo ndo tunategemea tutakuwa na washiriki majaji hao. Lakini kitu kingine yatafanyika katika tarehe 17 ya mwezi huu wa 6 ndani ya ukumbi wa Diamama Hotel. Naam, safari hii tumeplani na tumepangilia kuwa na surprise nyingi sana, ukianza performance za wasanii pamoja na watu waheshimiwa. Tumetoa mwaliko kwa spika wa bunge la Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson, lakini pia tumemwangalia mbunge wa mjini Dodoma hapa Mheshimiwa Anthony Mavunde, na pia tumetoa mwaliko katika ndugu Eric Shigongo, huyu mbunge ambaye pia anasupport vijana katika masuala haya ya kisanaa, na pia mialiko mingi sana tumepitisha ili waweze kuhudhuria katika tukio letu, tukio kubwa kabisa halijawahi kutokea jijini la Dodoma, tukio kubwa ambalo linakwenda kutokea katika hoteli ya Diamama. Naam, katika hawa niliowataja hususan tulikuwa tumemlenga Mheshimiwa Spika Tulia Ackson awe mgeni rasmi katika shughuli yetu kubwa, kwa sababu shughuli ni kubwa, kwa hiyo inaendana na ukubwa wa mgeni rasmi. Kwa hiyo tulikuwa tumepeleka hususan awe mgeni wetu rasmi kama Mungu akisaidia inshallah. Ukiangalia katika zawadi safari kwanza lazima uangalie management. Tunafanya katika ukumbi mkubwa wa Diamama Hotel. Kwa hiyo niseme tu nisiweke wazi kwa sasa hivi kwa sababu bado tuko mbioni, unaweza ukavunjisha moyo wengine na wengine ukawatia moyo zaidi, mwisho wakaenda kwenye kulogana. Sasa unajua hii ni bato. Kwa hiyo mwaka huu kwa kweli tuna zawadi kubwa kubwa sana kwa washindi, lakini pia sio mshindi tu, hata wale walioshiriki kwa sababu wameonesha uthubutu katika tukio, nao watapewa chochote kitu, nikiwa namaanisha watapata zawadi kwa sababu wao ni miongoni ya washindani. Hapana, siku zote nasema tu ukiniona nipo katika sehemu hususan katika hii nafasi ya wenyekiti wa kamati nikishirikiana na wanakamati wenzangu, sidhani kama hivi vitu vitatokea. Na mimi ni muumini katika Bwana, mimi ni mtu wa dini na mimi ninasali. Kwa hiyo siwezi fanya figisu katika kuwatendea yasiyo mema vijana wangu. Kwa hiyo ninaamini tutafanya vitu vizuri, tutaenda vizuri, mwisho wa siku kusiwe na minong'ono minong'ono katika washiriki au washindi. Kila kitu kitaenda wazi, kila kitu kitaenda kwa uwazi katika chuo cha uandishi wa habari, katika ukumbi wa hoteli ya Diamama. Kwa hiyo naamini kupitia wanakamati, kupitia nguvu za Mwenyezi Mungu, katika maombi ya familia yangu na watu wote wanaonizunguka, kila kitu kitaenda vizuri. Kitu cha kwanza, washiriki wamekuwa kama ni familia yetu katika shindano hili. Sisi wanakamati pamoja na wao tumekuwa tuna chemistry ambayo tunawaonesha kwamba sisi dira yetu ni ipi, tunakwenda kufanya kipi. Kwa hiyo washiriki kama washiriki kila siku wanawaambia this is battle. Watu lazima wajiandae, watu lazima waoneshe plani, watu lazima waoneshe uhitaji katika taji, watu lazima waoneshe vitu fulani. Kwa hiyo washiriki huwa nawaambia tu wajitahidi kusikiliza walimu katika sehemu ya mazoezi, wajitahidi kuwa wabunifu, wajitahidi kuonesha kile ambacho kinahitajika katika urembo na utanashati. Kwa hiyo kila siku huwa naongea nao na huwa tunabadilishana mawazo, na ninaamini wanatuelewa kupitia maongezi tunaongea nao, na wanaonekana pia wanahitaji kitu fulani. Kwa watu ambao hawakijui chuo cha Dodoma Media College, yani chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma, kinapatikana katika roundabout ya Bailodi, barabara inayoenda Singida hapa hapa Dodoma. Kwa hiyo watu kutoka mikoa yoyote wanakaribishwa katika chuo hichi cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma, na pia wanakaribishwa katika tamasha kubwa ambalo linakwenda kufunika na kuonesha kwamba Dodoma Media College ni chuo cha aina gani. Kweli ni chuo cha uandishi wa habari. Kupitia tamasha hili itaonesha kwamba sisi sio watu wa kulala, wao sio watu wa kulala. Kwa hiyo kupitia tamasha hili wanakaribishwa watu kutoka mikoa tofauti tofauti katika tamasha Lakini pia wanakaribishwa katika kusoma kozi nzima ya uandishi wa habari na utangazaji, kwa sababu chuo cha uandishi wa habari na utangazaji Dodoma ni chuo bora katika Tanzania hii. Huwezi ukaacha kukizungumzia chuo cha uandishi wa habari na utangazaji. Ni chuo ambacho kinaenda na maadili ya uandishi wa habari na utangazaji, ni chuo ambacho kinaenda katika mafunzo ya vitendo pia.